Mtumishi wa Mungu Special Prophet, kuna jambo limetokea hapa katika ibada ya uponyaji. Kuna muujiza wa papo kwa hapo.
Papo kwa hapo.
Papo kwa hapo. Mama huyo anasema wakati amejifungua ziwa lake moja lilipata uvimbe. Akawa ananyonyesha mtoto na ziwa moja. Mpaka anapofika kwenye huu mstari wa maombi leo wa uponyaji, ziwa lake moja lilikuwa halitoi maziwa kabisa. Lakini baada ya kumwombea tu, nimeenda naye pale, maziwa haya hapa.
Njoo.
Amekuja kumshukuru Mungu kwa sababu maziwa yalikuwa mekundu lakini sasa hivi ni meupe.
Maziwa ni meupe.
Ni meupe.
Mtu mmoja aje. Mtu mmoja aje. Ngoja. Mtu mmoja aje kutoka kwenu. Haraka haraka mtu mmoja. Yoyote kutoka kwenu huko. Asije huyu ambaye anajulikana. Mmoja hapo ambaye ni mgeni hata njoo yoyote. Hayo ni nini?
Maziwa.
Hayo nini?
Maziwa.
Mbona umpe Yesu makofi? Ngoja. Hebu tuambie.
Shalom baba.
Shalom.
Shalom mama. Shalom kanisa.
Wasalimie tena kanisa.
Shalom kanisa. Nilikuwa naumwa ziwa na miaka 5. Nilijifungua mtoto wangu ambaye anaitwa Muhammad. Sikuwa nanyonyesha ziwa moja. Baada ya kujifungua ziwa likawa limevimba, halitoi maziwa. Nikamnyonyesha na ziwa moja, baada ya mwaka nikamwachisha mtoto. Sasa hivi na mtoto mwingine. Ninamnyonyesha mtoto na ziwa moja. Nikimnyonyesha hii ziwa nyingine inatoa damu. Yaani kama usaha sio usaha, damu sio damu. Nikiminya hivi maziwa hayatoki, yanatoka kidogo. Leo yale maumivu yameisha, ziwa langu limepona.
Oh yes, amen.
Amen. Mimi nimewaambiaga hizi kazi za kuwaponya ni rahisi. Yaani mimi ni kama vile nafua nguo laini. Mimi kazi, yani mimi mlima nilionao kwenu ni kuwajenga na neno. Kuwajenga na nini? Hizi ndogo ndogo hizi nazifyetua tu pa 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 pa, yani pa pa.